Ndugu zangu, Pasaka tunasherekea habari njema, tunasherekea habari ya furaha, tunasherekea habari nzuri na habari kubwa kupita habari zote, kupita hadithi zote. Ni habari ya upendo. Hakuna hadithi nzuri ya kuieleza kama siyo ya upendo, na ambayo pia inaishia kwenye upendo. Upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu. Kutoka utupu, kutoka fujo, maisha yakafanyika, binadamu akaumbwa. Upendo wa Mwenyezi Mungu umejidhihirisha. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetenda mengi mazuri na makubwa, alikamatwa, akateswa na kuuawa na kuzikwa. Lakini sasa kaburi liko wazi. Wanawake wameshuhudia kaburi liwazi. Inakuwaje kaburi liwazi? Ni kwa upendo wake. Upendo wa kweli hufunua makaburi. Upendo wa kweli hushinda mauti. Upendo wa kweli huondoa kifo. Ndugu zangu, makovu ya vidonda vyake yameonekana hata alipofufuka. Hayakufutika. Alichagua kuyaacha. Ni alama isiyofutika ya upendo wake kwetu sisi wanadamu. Ni alama ya vita aliyopigania na kushinda kwa ajili yetu. Alishinda kwa silaha ya upendo ili tuwe na amani na tubaki katika amani. Ndugu zangu wapendwa, ninawasihi yafuatayo. Tuamini juu ya nguvu ya upendo katika ushindi na si kulipiza kisasi. Kisasi hakijengi. Kisasi hakileti ushindi. Kisasi hakileti mapatano, bali kisasi kinazidisha chuki, fujo na mahangaiko. Tujenge upendo kwenye jamii yetu. Na wasii pia kila mmoja wetu uwe upendo. Upendo ambao utawarudishia nguvu wale ambao wamejiona wamekufa. Upendo ambao utawasaidia wale ambao hawaoni maana ya maisha ili waweze kuamka na kuishi kwa matumaini. Ninakusihi wewe uwe upendo, upendo ambao huponya vidonda vya waliokata tamaa na upoteza na wale waliopoteza matumaini. Upendo ambao huponya waliovunjika moyo kwa kukosa ajira, kunyimwa haki, wanaoteseka mahospitalini na majumbani na magonjwa mbalimbali ambayo wanateseka nayo. Pia wale ambao wako magerezani wanaoteseka pia kwa ajili ya njaa na kiu, wale wanaohangaika kupata walau mlo mmoja kwa siku. Sote tuwe upendo kwa wale pia wanaojiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na sasa wanahangaika kutoka huko. Hao wote wayatazame makovu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo yamekuwa ni madirisha ya matumaini kwao na sisi sote. Ninawasihi pia sote kabisa, na hasa vijana. Bwana wetu Yesu Kristo alitazama kilele.
Bwana wetu Yesu Kristo alitazama ukombozi wa mwanadamu. Licha ya magumu aliyoyapitia, lakini hatimaye akashinda. Na kusii kila mmoja wetu, na hasa wewe kijana, ufanye kazi kwa bidii. Timiza wajibu wako, usitafute njia ya mkato. Njia ya mkato itakuingiza kwenye hatari, itakuingiza kwenye kuchezewa, ukadanganywa, ukaingizwa kwenye makundi ya ovyo. Nakusihi ubaki imara na uwe na msimamo thabiti na mzuri. Baba Mtakatifu Francisco katika maandishi yake Let Us Dream, yeye alisema kwamba tangu zamani za kale watu waliotangulia kuonja mafanikio ni wale walio na ujasiri wa kuyatazama mambo magumu pasipo kuyaogopa, kuchagua kuwa na matumaini badala ya kukata tamaa, na kutenda haijalishi ni jambo dogo kiasi gani, ili mradi linafungua njia mpya ya mabadiliko. Ndugu zangu, Pasaka ambapo tunamshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa zawadi hii ya upendo, inatutaka pia tuwajibike. Tuwajibike kwa yule aliyetuumba na aliyetukomboa, na tuwajibike pia kwa ndugu zetu, kwa wenzetu tunaoishi nao. Ameipatia dunia na vyote vilivyomo, na ukisoma Mwanzo sura ya kwanza aya ya 27 hadi ya 28, vyote alivyoviumba ni vyema sana. Lakini kinachosikitisha, sisi sasa tumepora na kuharibu dunia, na mbaya zaidi tumejipora na kujiharibu wenyewe. Ndio maana kuna mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, ndoa hizo za jinsia moja, ubinafsi uliopitiliza, usiojali na kuthamini na kuheshimu binadamu mwenzako. Ndugu zangu, kuwajibika pia ni kujibu yale maswali msingi ya watu, na hayo majibu yawapatie watu matumaini na suluhisho ya changamoto zao. Wengi sasa hivi wanaongea sana, wanaongea tu ili waonekane, lakini utendaji ni duni sana. Tuwe watendaji zaidi kuliko kuongea tu. Ninawasihi mwishoni, ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja kama taifa katika malezi bora ya watoto wetu na vijana wetu. Wazazi, msiruhusu mitandao ichukue nafasi zenu katika malezi. Tuwalee watoto wetu kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, kuthamini na kujali na kuheshimu utu wa mwanadamu. Hivyo basi waweze kufanya chaguzi nzuri, chaguzi njema katika maisha. Vionjo, hisia visitawale fikra na utendaji na maamuzi ya watoto wetu na vijana wetu. Tunaziomba taasisi zetu za elimu tusijikite kwenye taaluma tu na kuacha kufundisha malezi bora yanayojali na kuheshimu utu wa mwanadamu. Ninawatakia wote Pasaka njema, Pasaka yenye amani na utulivu, na Kristo mfufuka awe nanyi daima. Msifu Yesu Kristo.